Lakini hali katika eneobunge la Matungu haikuwa tofauti na ile iliyoshuhudiwa eneobunge la Kabuchai ambapo vurugu na madai ya wizi wa kura yameshuhudiwa kwenye kura ambayo sasa zoezi la kuhesabu kura linaendelea. Kizaazaa kilishuhudiwa mapema huku tume ya uchaguzi IEBC ikitaka kukamatwa na kushtakiwa kwa waziri wa zamani wa michezo Richard Echesa, Rashid Echesa kwa mradhi, kwa kumzaba kofi afisa wa uchaguzi. Ben Kirui anaarifu kuhusu sarakasi na vurumai zilizoshuhudiwa wakati wa zoezi hili.
I'm a leader here. Respect me. I know you are listening. Yes. Don't push me around. Go into your office.
Unataka kutuvunjia kamera bana.
Ni uchaguzi ulioshuhudia fujo, madai ya wizi wa kura na vuta ni kuvute baina ya wanasiasa wa vyama tofauti, maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC na walinda usalama. Kwanza ilikuwa ni patashika katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Bulonga. Waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa alinaswa kwa kamera akimzaba kofi afisa wa tume ya IEBC. Echesa anasikika kwenye video hii akimpa msomo afisa huyu Peter Okura kwa madai ya kumzuia ajenti wa chama cha UDA kuingia ndani ya kituo hicho, akidai kuwa alikuwa anafuata maagizo fulani. Ni tukio ambalo limeweka waziri huyo wa zamani matatani. Tume huru ya uchaguzi IEBC ikikemea kitendo hicho. Kwenye taarifa, IEBC imesema inashauriana na mawakili wake kabla ya kufanya uamuzi wa hatua itakayochukua dhidi ya Echesa. Kwa sasa Rashid Echesa anasakwa na maafisa wa usalama.
Surely I cannot even go to the toilet because Malala has said. Me, I can't even go to the toilet.
Mbunge wa Homa Bay Gladys Wanga naye alijipata akijibizana na seneta wa Kakamega Cleophas Malala. Nipe nikupe ya viongozi hao ikitokana na madai ya wizi wa kura. Malala akidai Wanga hakuwa na kibali cha kuwa ndani ya kituo cha kupigia kura kwani hakuwa anawakilisha kama ajenti.
Look at this. At 2:41 p.m. Tallying imeshafanya imefungwa, polling station waiting for stamp. Look. And voting has not ended. Voting has not ended. Waiting for stamp. 4th 3rd 2021.
I'm a super agent.
You're a super agent.
A super agent of ODM.
Uh-huh.
Yes.
But it seems like you're already in custody and police.
This is not a custody. I'm just visiting the police station.
Hayo yakijiri, mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Matungu baada ya kukamatwa kwa madai ya kupanga njama ya kuiba kura. Were anadaiwa kupatikana akihonga wapiga kura na makaratasi ya uchaguzi. Kando na patashika zilizokumba uchaguzi mdogo wa Matungu, wapiga kura walijitokeza kwa wingi kufanya maamuzi ya kuteua mbunge wao. Kiti cha eneobunge la Matungu kiliachwa wazi kufuatia kifo cha mbunge Justus Murunga mwezi Novemba mwaka uliopita. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.